Kwa kweli kama tunavyofahamu Ahli katika hatua kama hizi ni kwamba huwa inabadilika sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa haraka haraka naweza kusema ni ngumu mno, na wala sisi wa Tanzania tusiichukulie wepesi mechi hiyo. Wenyewe Ahli wamejipanga kwa nguvu kubwa kwanza wapate matokeo Dar es Salaam. Hapa kuna kitu pia tunaweza tukajifunza kwa upande wa shabiki. Ahli anaomba apewe kibali cha kuingiza washabiki sawa na uwezo wa uwanja.
Unajua, huo ni mtazamo wa mwalimu. Kuna mwalimu mwingine ambaye
Msimbazi Simba inaonekana kuna pata shika nguo kuchanika kwa kocha Benchikha, haelewi nani awe golikipa namba moja mpaka hivi sasa. Rotation imekuwa ni kubwa sana Lakini Manula jana juzi alipata majeraha kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Kabisa.
Kwenye line tumemtafuta hapa, aliwahi kudaka Simba na Yanga. Ivo Mapunda, mzee wa mataulo. Yeye anasemaje? Kwa nini kuna rotation hii na kuelekea mechi hii? Na mmoja kati ya golikipa ambaye alifanya vizuri kwenye robo finali iliyopita ni Ali Salim. Kinda hili.
Kabisa kabisa.
Sasa je, Ali Salim arejee kwenye mfumo au Ayubu mwenzetu aenda kakae pale? Maana Manula naye ndio hivyo basi tena. Kama akikaa sawa pengine. Kama akikaa
Kwa majeraha ambayo yametokea juzi mpaka tupate ile taarifa madaktari wanasemaje.
Manula amekuwa na pancha nyingi sana Manula. Sasa Mapunda anasemaje katika hili bwana?
Nadhani performance ya goalkeeper inapimwa kutokana na mazoezi aliyofanya. Kwa sasa hivi magolikipa kwa upande wa Simba, Aishi Manula pamoja na yule Ayubu wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri. Ni kiasi tu cha kuangalia nani ambaye amefanya vizuri kwenye mazoezi ambaye watamwamini na kumpa hiyo mechi. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kitatakiwa kuchukuliwa zaidi zaidi hata kwa mwalimu, lakini pia hata kwa benchi la ufundi.
Kocha Benchikha amekuwa akipanga magolikipa kwa vipindi tofauti tofauti. Ina maana kuna golikipa ambaye amemwamini kama namba moja ya timu ya Simba. Wewe unaona ni sahihi kwa kufanya hivyo?
Unajua, huo ni mtazamo wa mwalimu. Kuna mwalimu mwingine ambaye yeye huwa anakuwa na golikipa wake namba moja, lakini kuna mwalimu mwingine ambaye anaona kwamba magolikipa wote ni wazuri, kwa hiyo anatoa kwa kila golikipa nafasi. Unaona, na ndivyo ilivyo kwa Benchikha. Unaona Aishi akicheza basi anacheza vizuri, Ayubu akicheza anacheza vizuri. Kwa hiyo hapo ni kiasi tu cha ku maintain performance ya kila golikipa. Kwa hiyo kiufupi tu nikwambia hiyo ni decision ya mwalimu jinsi ambavyo yeye anaona ni namna gani ataweza kuwapa nafasi magolikipa wake ili kuto kumtegemea golikipa mmoja. Pale ambapo anakuwa amepata matatizo, basi mwalimu anaanza kukuna kichwa acheze nani. Kwa hiyo wote anaweka kwenye level moja na anafanya vizuri.
Kuna baadhi ya wadau ambao wamesema kwamba inawezekana kushindwa kukaa vizuri kwa Manula kwenye milingoti mitatu kunatokana na kutokuwa mwalimu kutokuonyesha imani kwake. Wanasema psychological yake imeshuka sana. Kwa upande wa ulinda mlango, wewe umekaa kwenye milingoti hiyo mitatu kwa muda mrefu sana na una uzoefu mkubwa. Unafikiri psychological ya Manula inaweza kuwa imeshuka?
Inawezekana ni maneno ya watu. Sawa, inawezekana ni maneno ya watu, yanaweza yakawepo, yanaweza yasiwepo. Kwa sababu tunachoangalia ni performance tu, mbona anapewa nafasi na anafanya vizuri. Kwa hiyo kama ni swala la saikolojia, nadhani Simba wana watu wa saikolojia ambao wanaweza wakamcancel Aishi na akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini binafsi naona saikolojia yake iko vizuri, kwa sababu ni golikipa ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi iko timu ya taifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba swala la saikolojia kwa golikipa kama ni tatizo, basi nadhani wana saikolojia wapo, lakini pia ni kazi ya mwalimu wake kumweka kwenye hali iliyo nzuri na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye nafasi zote.
Mchezo dhidi ya Prison alivyofungwa tu Manula, kwa maana ya kocha kumpa nafasi tena, ina maana inawezekana ndio mwanzo wa kupoteza kwa namba yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi nadhani kuto kupewa mechi sio kwamba ni kwa sababu tu alifanya makosa. Sawa? Hapana. Unaweza ukafanya makosa, golikipa yote mzuri. Sawa, huwa anafanya makosa. Sawa, na yale makosa ndio inakuwa ni kujifunza. Kwa hiyo kama alifungwa na Prison, either alifanya mistakes. Hii ni moja ya makosa ambayo magolikipa wote wanafanya. Hakuna golikipa dunia hii ambaye hafungwi, na magolikipa wazuri wote huwa wanafungwa magoli mepesi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pamoja na kufungwa na Prison bado ubora wake utabaki pale pale. Anachotakiwa tu ni kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba anajiweka vizuri kwenye position yake.
Asante sana.
Asante sana.
Ni Ivo Mapunda, golikipa wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania na vilabu vingine hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo wewe unataka adake nani?
Mimi sio kocha ambaye naamua nani adai.
Mfano, yani kwa wewe unavyoona, wewe si mchambuzi?
Lakini kwa current performance naona Ayoub Lakred ana nafasi kubwa ya kwanza.
Ndio.
Kwa sababu kwanza yeye ndo anaaminiwa na kocha. Unajua kocha akishakuamini, hata ukifanya makosa anaweza akaona ni bahati mbaya, ila anaamini kwamba wewe una kitu kikubwa kuliko magolikipa wengine.
Kwa Manula aaminiwi.
Mfano kwa Onana. Onana Ten Hag amemwamini kwa 100% licha ya kwamba alikuwa anafanya makosa mara kwa mara yanayoifanya timu ishindwe kupata matokeo, lakini bado akawa ampi nafasi Bayindir ambaye ni golikipa namba 2 kwa sababu anaamini makosa yanatokea na Onana ni kipa mzuri.
Yaani Onana wa Manchester sasa. Okay, sawa. Onana mtu.
Kwa hiyo tangu Benchika amefika, imani yake kubwa ipo kwa Ayoub Lakred, na hata Manula alivyopewa
Sawa.
Mbona alikuwa anafanya mabadiliko mengi mengi?
nafasi, lakini kwenye mechi muhimu zote karibu Ayoub Lakred ndio alikuwa anacheza.
Sasa hebu tuangalie, tukumbuke kwamba Simba weekend hii wanaanza wao.
Tarehe 29.
Kwa hiyo tutajua hapa timu gani ambayo imepasuka alafu inayofuata either Yanga au na Mamelodi. Kwa hiyo tunaanza hapa. Sisemi zifungwe.
Sijakuelewa.
Kujipanga kwa asikiliza mpira tu una hamasa kiasi gani? Wewe kama una kwali tunafungwa tu. Sio umeelewa vizuri? Yaani kama unajua unajua tu. Wewe weka watu hata wajae vipi. Sasa bana, Simba anacheza na Al Ahly.
Ndio.
Ni weekend Ijumaa hiyo chuma. Si ndio?
Ijumaa ya tarehe 29 ni Ijumaa.
Tarehe 29. Kule Cairo kuna stori gani ambazo zinazopigwa huko kuhusiana na hao ndugu zetu Al Ahly? Kumbuka Simba amejipanga ameenda Zanzibar. Sasa kwenye laini hapa bwana tumemtafuta mwandishi wa habari na mtangazaji wa michezo kunako idhaa ya Kiswahili pale nchini Cairo, Fadhil Mansule aweze kutuambia. Fadhil, bila shaka wanatupata vyema sana huko Cairo, anazungumza nini hasa ujio wa timu yao nchini Tanzania Al Ahly kukabiliana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Wao wanasema nini kwenye pita pita zako huko Cairo, Misri?
Naam Ambokile, ni kwamba Ahli namna inavyoonekana na simulizi zilizopo ni kwamba wanajipanga au wamejipanga kuhakikisha wanavuna pointi tatu muhimu au wanavuna katika mechi yao ya kwanza ili kuweza kuwarahisishia katika mechi yao ya marejeano au ya marejeo ambayo itachezwa tarehe 5 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo Ahli inaendelea na mipango yake ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri kwanza Dar es Salaam, alafu ndio waje wamalizie huku. Lakini katika mechi yao ya marejeano itakayochezwa hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 4, ni kwamba mpaka hivi sasa viongozi wa Ahli bado wanaendelea kufuatilia vibali kutoka vyombo vya usalama kwamba waliomba mechi yao ya marejeano kati yake au kati ya Ahli na Simba, basi waruhusu washabiki sawa na uwezo wa uwanja wanavyochukua. Kwa hiyo kama uwanja unachukua watu milioni 60, basi ni kwamba wameomba kibali cha idadi hiyo hapo, ambapo hivi sasa bado vyombo vya usalama na hasa jeshi la polisi ni kwamba wanaendelea kudurusu ombi hilo, kisha watatoa taarifa za watawajibu kuambia labda idadi gani watakayeruhusu, kama ni yote kwa kadri ya uwezo wa ule uwanja au kwa idadi maalum ambayo watakuwa wameweza kuainisha. Hapa kuna kitu pia tunaweza tukajifunza kwa upande wa shabiki. Ahli anaomba apewe kibali cha kuingiza washabiki sawa na uwezo wa uwanja. Maana yake ni kwamba ana uhakika akipata kibali hicho basi yeye anajaza uwanja, maana washabiki wanajaa uwanjani. Hili ni jambo ambalo tunaweza tukajifunza, ni kwamba hakuna hamasa yoyote inayoendeshwa mitaani wala vitarumbeta wala vitu gani ili washabiki waweze kwenda uwanjani, lakini tu kitendo cha kutolewa kibali hicho na tiketi kuuzwa, ina maana tayari uwanja unajaa bila kuhamasishwa mtu yoyote kuambiwa aende uwanjani. Wao wenyewe washabiki wanajua wajibu wao kwa timu yao na wanajua mchango wao kwa timu yao, na hasa katika hatua kama hii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kweli tunaweza tukajifunza Watanzania kwamba mechi zetu kama hizi ngumu na muhimu kama hizi basi kunahitajika mwamko wa washabiki, sio tena ifikie mpaka zitolewe ofa na vitu kama hivi, labda tuweze kupata kujaza uwanja. Wenzetu ni kwamba wanasubiri ruhusa tu, wakiambiwa waingie sawa na uwezo wa uwanja, ina maana tayari wanajaza uwanja wao. Kwa upande mwingine pia Ahli hivi sasa wakiwa wana upungufu na beki wao ambaye ni Yasir Ibrahim aliumia katika mechi yao ile na timu ya Ghana, ambapo hivi sasa bado anaendelea na mazoezi madogo madogo, lakini kuna uwezekano mkubwa mechi hii ya kwanza itakayochezwa Dar es Salaam hatoiwahi, huenda mechi ya tarehe 5 Ndiyo anaweza akawa tayari. Huyu ni beki au ni mlinzi katika klabu ya Ahli ambaye ni Yasir Ibrahim ambaye ana jeraha la nyama katika paja lake, ndo alikuwa ameumia. Kwa hiyo bado anaendelea na mazoezi madogo madogo, na lakini uwezekano mkubwa inaonekana kwamba mechi ya kwanza hatoiwahi, isipokuwa mechi ya marejeano huenda atakuwa yu tayari kuweza kuikabili klabu ya Simba. Kwa kweli kama tunavyofahamu, Ahli katika hatua kama hizi ni kwamba huwa inabadilika sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa haraka haraka naweza kusema ni ngumu mno, na wala sisi wa Tanzania tusiichukulie wepesi mechi hiyo. Wenyewe Ahli wamejipanga kwa nguvu kubwa, kwanza wapate matokeo Dar es Salaam ili waje wamalizie, lakini kama watakosa matokeo Dar es Salaam, basi kuna uwezekano kwamba kibali cha kupewa cha kuruhusiwa kujaza uwanja wa shabiki wanaweza kupewa kwa ajili ya maslahi ya timu yao, kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mechi ya marejeano ili waweze kukata hatua ya kwenda hatua ya nusu fainali. Hiyo ndiyo hali ambayo iliyopo hivi sasa kwa upande wa klabu ya Ahli, wakiwa wanajiandaa na mtanange wao wa mwanzo huko Dar es Salaam, lakini wanajipanga zaidi hasa kwa upande wa shabiki katika mechi yao ya marejeano ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Nikiripoti kutoka hapa Cairo, mimi ni Fadhili Mansuri ambaye pia nikiwa ni mwenyekiti wa diaspora, lakini pia ni mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili Radio Cairo ambayo inapatikana hapa jijini Cairo. Asante sana.
Shukran sana Fadhil Mansuri kwa kutupa kile ambacho kinachoendelea katika mitaa ya Cairo nchini Misri huko.
kabisa
Hakuna kispika cha dawa ya mbu kinapita mtaani huko.
Hakuna makelele yoyote.
Mashabiki wanajua wajibu wao.
kwenye mwendo kasi Ndio.
Taarifa ambayo tumesikia Cairo ni kwamba hakuna kispika mtaani, lakini mashabiki wanajaa uwanjani na wanaomba waongezeke. Kwa nini sisi leo mashabiki wa Simba na Yanga mnawasumbua kina Ali Kamwe, mnawasumbua kina Ahmed Ally?
Ahmed Ally, waje wabembeleze.
Ina maana timu zenu hivi nyie timu ya mzee mnafanya? Yaani mpaka mimi nikahangaika huko kweli mtaani mje uwanjani. Nyie ni mashabiki wa timu, mashabiki wa nini? Haiwezekani. Haiwezekani. Kina Ali Kamwe wao watoa taarifa tu. Jamani tuna mechi fulani limeisha. Wewe unajua tarehe?
Mtu anahamasisha kuingia uwanjani.
Njoo. Wahamasishe bwana kweli kweli. Kweli jamani, haiwezekani bwana.
Wale kule walishatoka huko. Kwa mfano
Washatoka.
Tumbaki sisi tu.
vikundi vya mashabiki wao vimetengenezwa zamani, kama kuna kikundi kinaitwa kikundi.
Mpaka uambiwe ingia bure, alafu pia hata bure yenyewe uingii.
Bwana sawa, mimi ni Ambokile Lugano Israel kuwepo hapa pamoja na Emmanuel Ndalama.